Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Shukrani za pekee pia kwa mtangazaji mwenzangu Sofia Kilumanga ambaye umeanza naye pale akikusomea taarifa habari na kupitisha katika kurasa za magazeti. Sasa utakuwa nami Faraja Sendegea, na leo tutaangazia mambo mawili katika sehemu hii ya mada ya siku. Ikumbuke kwamba tarehe 1 mwezi wa 4 huwa ni siku ya upandaji wa miti. Sasa tutaangazia tulipo tunakwenda wapi katika swala zima la kuhakikisha utunzaji wa mazingira na hasa tabia ya upandaji wa miti ilivyo. Tutakuwa na hapa taasisi yenye dhamana ya kusimamia masuala haya ya miti tukiliangazia hilo. Naam, mara nyingi sana tumekuwa tukisikia kauli za wataalamu wa kiuchumi juu ya uchambuzi wa kukua kwa uchumi, alafu tunabaki na maswali kwamba hii ina maana gani katika mifuko yetu. Na hili ni swali ambalo mara nyingi sana limekosa majibu kwa watu wa kawaida, lakini wachumi wanakuwa na lugha zao. Sasa kwa sababu hiyo, taasisi ya utafiti ya REPOA imeona kuna haja ya kulijadili kwa kina jambo la uchumi, na hivyo katika utaratibu wao wa kila mwaka kuwa na mkutano wao wa mwaka, safari hii wamekuja na mada inayosema maendeleo ya uchumi kuanzia ngazi ya chini. Tafsiri yake ni nini? Leo hii hapa tumemwalika Dr. Blandina Kilahama. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi kutoka taasisi hii ya REPOA. Karibu sana Blandina.
Asante sana Faraja.
Mkutano huu utafanyika tarehe 10 mwezi wa 4 hadi tarehe 11. Ni mkutano wa kila mwaka.
Ndiyo.
Mada hii inaweza kusomeka kirahisi, lakini inaweza isitafsirike kirahisi kwa mtu wa kawaida. Kwa nini mmeamua kuja na hii mada?
Asante sana. Kama ulivyotangulia kwenye utangulizi, tunapoongelea masuala ya uchumi, mara nyingi tunapenda kutoa viashiria na viashiria vingi vinakuwa katika ngazi ya taifa. Sasa mada ya mwaka huu tunapoangalia maendeleo ya uchumi wa ndani katika ngazi ya chini, tunasema basi twende chini zaidi, yani tusibaki tu kuongelea viashiria vya kitaifa. Mfano kama tunajua zipo halmashauri 185 Tanzania, na hizi zinamaanisha zinatofautiana tofautiana. Kama leo ukisema umeenda labda Mtwara vijijini, itakuwa ni tofauti kabisa ukisema umeenda Chamwino, au itakuwa ni tofauti kabisa ukisema umekwenda Moshi. Kwa hiyo tunapoangalia hii mada tunajikita zaidi kutaka kuelewa utofauti wa maeneo katika kuleta maendeleo, kwa sababu hiyo inamaanisha hata kama kuna programu yoyote au miradi yoyote unataka kuiendeleza sehemu yoyote, itategemea sana sana asili ya ile sehemu. Mfano wote Tanzania tunasema nyanda za kusini, nyanda za juu kusini ndiko ambako wanatulisha wengi. Kwa hiyo inamaanisha hata kama unataka kuwekeza kuongeza ujuzi maeneo ya kule, itabidi uwekezaji wa kule uwe tofauti. Ukisema unaenda migodini itakuwa ni tofauti kama ni upande wa dhahabu au almasi, au ukisema vile vile unakwenda maeneo ambayo kama siku hizi tunajua kuna vilimo vipi ambavyo vinakuja vya matunda na mboga mboga, inamaanisha hata uwekezaji wako utakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tunapoangalia haya maendeleo ya uchumi katika ngazi ya chini, basi tunazingatia zaidi masuala ambayo yanawagusa watu moja kwa moja na wanaweza wakaelewa zaidi, kwa sababu tunaongelea ngazi ya wilaya na kwenda chini zaidi. Ndiyo.
Na nataka nini kitokee hasa?
Asante sana. So kama ulivyotangulia katika utangulizi kusema, huu ni mkutano ambao tunaofanya kila mwaka na kila mwaka tunakuwa na mada tofauti tofauti. Sasa ukiangalia mada ambayo tumeichukua mwaka huu, kama tulivyosema tunaishusha chini kidogo. Kwa kawaida huwaga tunamtoa mada mkuu. Na mwaka huu tunafurahi tutakuwa naye Profesa Peter Croninger, yeye anatokea ISS, ambaye ni nguli, amefanya kazi nyingi kuangalia masuala ya maendeleo ya uchumi wa ndani duniani. Sasa mara nyingi yeye akishaweza kuwasilisha ile mada yake inavyoeleweka duniani, alafu sasa tunakuwa na wachambuzi na wachangiaji kutoka hapa hapa nyumbani, na kila mtu anaelezea yeye kama mtu wa serikali, yeye kama mtu kutoka sekta binafsi, yeye kama mtu ambaye anatoka kwenye asasi zisizo za kiserikali lakini zipo zaidi kwenye kutekeleza, wanaielewaje ile mada. Na baadaye tunakuwa na uwasilishi na tofauti tofauti katika makundi tofauti, kujaribu kuangalia, kwa sababu hii mada yenyewe pamoja na kwamba nimesema ngazi ya chini, haimaanishi kwamba ni rahisi sana kueleweka kwa katika njia hiyo, lakini sasa tuna vipengele tofauti tofauti. Cha kwanza ambacho tunaangalia ni upatikanaji wa na ushirikishaji wa watu ambao wako katika sekta isiyo rasmi na kazi zao. Alafu cha pili tunachoangalia vile vile tunaangalia mada nyingine sasa hii mada ndogo kutoka kwenye hiyo, tunaangalia vile vile rasilimali na jinsi ambavyo zinatofautiana katika maeneo. Na mwishoni kabisa basi ukishaanza kuongelea hiyo unasema sasa hizi vitu ili kuendeleza na kwaje, then tunaangalia vile vile upatikanaji wa mapato ili kuweza au mgawanyo wa mapato ili kuweza kuendeleza sehemu tofauti tofauti.
Hebu tuchukue moja katika hizo mada alafu tuichakate kidogo ili kupata mfano halisi kwa faida ya watazamaji wetu.
Ehe, sawa sawa.
Utofauti wa rasilimali katika maeneo tofauti tofauti unaakisi maendeleo kwa ujumla wake, si ndio?
Ehe, sawa sawa. Mm, mhm,
Sasa huo utofauti wa rasilimali kutoka eneo moja kwenda jingine, sehemu nyingine wana rasilimali zaidi, pengine kwingine tofauti, na kwa hivyo maendeleo ya huku yanaweza kuwa tofauti na ya huku.
mm, mm, mm,
Hii mada inalitazamaje hilo ili hawa wote wanufaike, lakini si lazima kwamba huyu atake rasilimali ya mwenzake
mm. Sawa sawa, asante. Kwa hiyo kwa Tanzania kuna zile rasilimali kubwa ambazo tunasema zinaenda zinachangia kwenye serikali kuu alafu zinagawanywa kwa kila mmoja, lakini kuna vitu vingine ambavyo havifanywi hivyo. Kwa hiyo labda nirudi hapo hapo, mfano tukisema twende Geita labda, sawa, kule tunafahamu kwamba kuna madini. Kwa hiyo inamaanisha sasa hapa tuende kwenye ile rasilimali, kazi zitakazokuwa zinafanywa maeneo ya Geita kwa namna moja au nyingine ni muhimu sana ziendelee kuwezesha ile sekta itanuke na watu wapate faida.
ya madini. Ndio maana wameshafungua soko la madini kule tayari.
Ehe, umeona eh? Kwa sababu unataka na watu wa kule washirikishwe, lakini ili uweze kumshirikisha mtu inamaanisha moja, sio tu anahitaji elimu, ila anahitaji ujuzi ambao unaweza kumsaidia.
Sawa.
Kuna vile ambavyo vinahitaji ujuzi sana, hata nchi nzima hatuna. Kwa hiyo inabidi uwepo mkakati wa kitaifa kuhakikisha kuna watu wanaweza kufanya hivyo, lakini kuna vile ambavyo vinahitaji ujuzi pale pale katika ngazi ya chini, hapo tunaongelea kimkoa au kiwilaya, vijana waliopo, wanawake kwa wanaume, kwa watoto, waanze kuandaliwa kwamba hey, hii sekta hichi ndicho kilichoko kwetu na lazima tujitahidi kuweza kupata mengi kutokana na hii sekta. Kwa inamaanisha basi kuna ushirikishaji mkubwa sana unatakiwa kati ya halmashauri na watu ambao wanaishi katika hilo eneo kuhakikisha basi mwishoni mwa siku na wao wanafaidika. Kwa sababu nikisema tu kwamba ili eneo lina madini, sawa, watu wanaweza kuja wakasema sawa, tumekuja na sisi tunataka tuwe wazalishaji wadogo wadogo wa madini. Okay, sawa. Cha pili, inabidi mjipange, lakini ili madini yenu yaweze kukubalika katika ubora na kiwango kinachotakiwa, inamaanisha mkakati tofauti unatakiwa ufanyike kuwafikia hawa ambao ni wadogo, ili mwishoni mwa siku hata pale pale katika maeneo na wewe wao waone wanaanza kuona faida. Wasema unajua nini, sasa hivi tuna pesa nyingi, hivi ni kweli kabisa shule yetu inatakiwa iwe hivi? Au sisi tunaona vijana wanapata shida katika kuchekecha au hizi vichekecheo vinaharibika haraka. Hivi kweli kabisa hatuwezi kabisa kuhakikisha haya machekecheo tunayatengeneza sisi wenyewe? Ni mpaka tuyaagize labda sijui Dar es Salaam au tuyaagize kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo kwamba unaangalia yale mazingira yako alafu unaweza kutoa sio tu dira bali mkakati ambao utahakikisha basi unawajumuisha watu. Basi mwishoni mwa siku hata ukisikia unaambiwa uchumi unakuwa, unasema hata mimi najua nahusika, yani kwa namna moja au nyingine. Lakini kama kukiwa bado kuna umbali sana, basi inamaanisha maeneo ambayo wao kila siku wanajitahidi kuendelea kutoa fursa tofauti tofauti kadiri wanavyoziona kwa haraka zaidi, na watu wao watakuwa wanaendelea kupata fursa. Lakini kama ni maeneo tu watu wanasema bwana tusubiri tu, unajua hapa hamna kitu, inamaanisha itakuwa shida. Kwa hiyo inamaanisha wao watakuwa wanategemea zaidi vinavyopangwa katika ngazi ya juu, wakati vipo vitu ambavyo wanaweza wakavipanga wenyewe na katika mikakati yao wakaendelea zaidi.
Sawa. Dokta, nitarudia swali langu la kwanza kabisa kwamba kwa nini mliona kuna haja ya kuja na mada hii, lakini kwa maelezo yafuatayo.
Ndio.
Kama nimekuelewa, tunazungumzia uwekezaji wa kimkakati kwamba tunataka kuwekeza hapa kitu hiki kwa sababu jamii ya hapa rasilimali zake ni hizi, kazi zao ni hizi. Kwa mfano, katika jamii ya wakulima wa pamba tunategemea kukuta viwanda vya kuchakata mafuta ya mbegu za pamba, sio? Huko ukienda Shinyanga utayakuta, lakini huwezi kuyakuta mitambo ya namna hiyo Mikumi ambako hawalimi pamba, si ndio maana yake? Si ndio?
Inaweza ikawa manake ndio, lakini hiyo ya kwanza ingependeza zaidi, lakini ni sababu nyingi zaidi zitapelekea kiwepo kiwanda au kisiwepo.
Inaweza ikawa ni sababu nyingi.
Hii sehemu tuliambiwa mwaka 2019, mwaka 2019 wana watoto 700.
19
Okay. Hapa sasa hivi ni 2021. Tunatarajia watoto kama 650 wawepo kwenye hiki kijiji iwapo sisi tunataka kuwaletea huduma fulani.
hudumu.
Inaweza ikawa ni vaccine au elimu ya awali. Itakuwa ni jambo la kushangaza kabisa kwamba hii taarifa unayo, lakini ndo mfumo haujawekwa kwamba ni rahisi mimi nianze kujipanga, kwa sababu taarifa kawaida huwaga inakusaidia aidha kupanga au kubadilisha kitu na kuboresha. Kwa hiyo naamini mojawapo kitu kikubwa sana itakuwa ni kwenye hiyo, kwenye upande wa kusema ni jinsi gani basi ya kuweza kuandaa hizi taarifa zikaweza kutumika katika mfumo, na kila anayetoa taarifa ajue, he jamani, yani taarifa muhimu sana tuliitoaga wakati ule, lakini ndio hii wamekuja juzi hapa wametuletea. Sisi tunawaambia tuna labda wanaweza wakapewa, sio tumewaambia tuna watu 800, wakaambia haiwezekani, rekodi yenu inaonyesha mnatakiwa wawepo watu kadhaa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunatarajia na kuomba kwamba watu wawe wamehamasika, waseme unajua nini, kumbe vitu vingi tunaweza tu tukavianzisha sisi wenyewe kwa pale tulipo, alafu kuweza kuviendeleza. Kwa hiyo ile self initiative, tunatumaini watu wanaweza wakapata mwamko mkubwa kwenye hilo. Lakini tatu, inamaanisha hata kwa watunga sera, kwa sababu tumesema huu mkutano waga unaleta wadau mbalimbali wakiwepo kutoka serikalini na kutoka katika sehemu ambazo sio za serikali, basi watunga sera waseme jamani, tusiweke sera ambayo tunadhani ni ya nchi nzima, kumbe kuna maeneo hii haiwahusu sana, basi mkakati wa kuendeleza hii iwe tofauti. Na labda cha nne tu katika kuongelea, katika kuhakikisha basi tunaongeza ufanisi, ni muhimu vile vile sana kuzingatia kwamba kama tulivyoanza ile kwamba rasilimali zinatofautiana, inamaanisha na maeneo ambayo kama tutaamua kutoa mafunzo au ujuzi na yenyewe itabidi yazingatie rasilimali ambazo ziko katika hayo maeneo.
Naam, turudi kwenye mkutano wakati tunamalizia mazungumzo yetu. Mkutano wa mwaka wa taasisi ya REPO ambayo itaangazia swala la maendeleo ya ndani ya uchumi wa ndani katika ngazi ya chini kabisa.
Ndiyo. Ya uchumi wa ndani sasa.
Baada ya majadiliano, nini matarajio?
So baada ya majadiliano, mara nyingi waga inachotokea ni kwamba katika watu wanapokuwa wamewasilisha mada tofauti tofauti, mara nyingine tunajikuta inatakiwa sasa ndo tuende kuanza kufanya utafiti ambao watu wameuliza swala kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini, yanaibua, yanaweza kaibua utafiti mpya ambayo ikabidi tukaufanyie kazi, au vile vile inaweza ikaibua hitaji la kufanya mijadala zaidi, majadiliano zaidi kuhusiana labda na kipengele kimoja ambacho watu wanasema hii kipengele jamani, hebu tunaombeni mtuite tena.
Kwa ni majadiliano yanayoweza yakaibua.
Lakini mwishoni mwa siku kawaida huwaga tunatengeneza ripoti ambayo inajumuisha haya majadiliano na kama kuna mapendekezo yoyote yametolewa vile vile huwa tunajumuisha, alafu tunapeleka kwa wadau wote waliokuwepo kuanzia serikali mpaka na wadau ambao sio. Basi. Ndio.
Nikushukuru sana Dr. Blandina. Vinginevyo kama una la ziada kuhusiana na mkutano huu muhimu ambao utawaleta watu ambao walikuwa wamesahaulika kwenye tafiti kwenye Kwenye mijadala ya uchumi katika ngazi ya kitaifa unaweza ukasema, ili na wao washiriki, si kusahaulika, lakini walau kuona kwamba hivi kumbe nahusika katika hili.
No.
Nafikiri ina maana sana.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Sidhani kama na lingine, lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii tutakuwa tunaendelea kutoa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na huu mkutano, lakini kikubwa isionekane tu ni kwamba tumeongelea zaidi wale watoa mada wakuu ambao wanakuja, lakini vile vile mkutano huu waga unatoa platform kwa hata watafiti ambao ni wa ngazi, yani ndio kama wa awali vile vile wanapewa fursa ya kuweza vile vile kuwasilisha baadhi ya kazi zao ambazo wamezifanya. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza, sehemu ya kusikiliza zaidi, na tunafurahi kujumuika na wadau mbalimbali.
Na bila shaka mijadala hii walengwa wakubwa ni serikali ambao wanatakiwa kuibeba na wadau wengine. Serikali inahusika moja kwa moja katika mkutano huo pia, sio?
Ndio. Yeah.
Tunamtarajia nani kuhusika?
Kikawaida tunapataga tuseme tu ofisi ya juu wanauaga wanakuwa ndio wageni rasmi, na siku inapokaribia uaga tunamsema ni nani ambaye anaweza kuwa mgeni rasmi. Ndio.
Nikushukuru sana Dr. Blandina kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Asante sana Faraja.
Asante sana. Naam, tumekuwa naye hapa Dr. Blandina Kilehama, mtaalamu wa uchumi kutoka taasisi ya utafiti ya REPOA. Kubwa zaidi lililotukutanisha naye hapa ni kuhusiana na mkutano mkuu ambao utafanyika tarehe 10 hadi tarehe 11, ukilenga kuangazia masuala ya maendeleo ya uchumi wa ndani, tukiangazia ngazi ya chini kabisa. Mkutano unafanyika wapi, Dokta?
Ndio.
Unafanyika wapi?
Unafanyika hapa hapa Dar es Salaam.
Ni Dar es Salaam.
Ni Dar es Salaam.
Ukumbi pia hamjaubainisha.
Asante sana, tunaufanyia hapa hapa Dar.
Aha.
Ndio.
Nakushukuru sana na kila la heri katika mkutano huo.
Asante sana Faraja.
Morning Trumpet inaendelea. Mimi ni Faraja Sendegea. Baadaye kidogo tutaangazia masuala ya siku ya upandaji wa miti na hatua ambayo tumeifikia katika masuala haya ya utunzaji wa mazingira. Endelea kubaki nasi, ni Morning Trumpet.